City tunaifuatilia chama la nyumbani.
Naifuatilia.
Unaweza kuizungumzaje kuelekea katika mchezo mkali dhidi ya Kosta Pamba?
Ya, kuhusu kuzungumzia hilo siwezi nikazungumzia chochote. Naifuatilia kwa sababu ipo katika mzunguko wa ligi, si ndio? Kwa hiyo naifuatilia ili nijue ipo katika nafasi gani, ila siifuatilii ile kindakindaki kusema kama ninavyoifuatilia Yanga ama Simba.
Kwa nini sasa? Kwa nini unaifuatia Yanga na Simba sana?
Kwa sababu ndo timu ambazo zimewekezewa sana na matajiri na ambazo zinaangaliwa sana na zinakuwa na competition kubwa kuliko timu zingine.
Zamani Mbeya City ilikuwa na nguvu, si unakumbuka, lakini wakati inapanda ligi kuu ilisumbua mpaka kashika nafasi tatu za juu.
Ndio. Ndio.
Kipi kimepelekea mambo yamekuwa magumu?
Cha kwanza wawekezaji. Wawekezaji timu haina. Pili, wachezaji. Tunapenda kutumia wachezaji wale wale kwa sababu hatuna uwekezaji mkubwa. Laiti ingekuwa kuna uwekezaji mkubwa au wamejitolea wawekezaji, nadhani timu ingesimama kama ilivyosimama Simba, ilivyosimama Yanga au ilivyosimama Azam. Hizo timu zimekuwa na wawekezaji. Kwa wawekezaji ndio wanafanya timu kuendelea, na pia sisi wenyewe wazao hapa hapa tunashindwa kuisupport timu yetu kwa sababu hatuoni mambo mazuri. Tukiona mambo mazuri tunaweza tukapata nguvu au shauku ya kusema tuisupport timu yetu, lakini tunashindwa kusupport kutoka kwa sababu hiyo.
NBC Championship League 2023-2024.